Bwana Yesu asifiwe. Nizungumze maneno yanayohusu na mamlaka. Nirudie tena yale maneno yanayohusu na mamlaka, baadaye nitakupitisha tu kidogo kwa sababu ya muda. Ningefundisha sana somo la mwili wa Yesu pamoja na damu ya Yesu imepatikanaje. Kuna masomo mazuri sana, lakini nasikia tu kusema haya maneno yatakusaidia kwa sababu tuko hapa. Nilisema sio kwa bahati mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akija tu mgeni ametokea mbali, akija kuona hivi atajua hapa yupo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Si useme amina? Kwa nini hatuwezi kukusanyika kwa uzuri hivi kama Yesu hayupo? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Yesu ni mwaminifu, na tulijifunza jana kuhusu mamlaka yake, na leo tena nitagusa habari ya mamlaka. Somo la mamlaka ni somo refu sana. Kuna aina nyingi tu za mamlaka. Kuna mamlaka ya Mungu, alafu kuna mamlaka ya Yesu, alafu kuna mamlaka ya kanisa pia. Amina. Na kuna mamlaka ya serikali. Zote ni mamlaka. Sasa nikianza kulifundisha hapa muda utaenda. Niguse tu mamlaka chache hasa hasa ya Yesu Kristo, na ujue mamlaka yako wewe kama Mkristo unapotembea, ujifahamu wewe ni nani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo ule mlango wa 28 ule mstari wa 16, tuone mamlaka ya Kristo Mwokozi wetu. Kristo Mwokozi wetu baada ya kufufuka akawatangazia wanafunzi wake wakiwa na mashaka sana, wakiwa na hofu kubwa, lakini alisimama akasema hivi, nimepewa mamlaka machache. Hii kanisa, nimepewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sio mengi, yote. Nimepewa mamlaka yote mbinguni. Hakusema juu, amesema mbinguni na duniani. Kwa hiyo akatoa tu agizo, kwa sababu mtu mwenye mamlaka huwa anaagiza, huwa haombi, hakuwaomba naomba muende, hapana. Akatoa agizo kwamba basi enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ni maneno ya mtu mwenye mamlaka. Hebu sema amina iliyoshiba. Sema amina tena iliyoshiba. Niko hapa kwa sababu nimesimama kwa neno la mtu mwenye mamlaka. Na siku zote mwenye mamlaka akikuita hata huwezi kubisha. Si kweli? Unaweza ukabishabisha, umeitwa na labda na ndugu yako au na mume wako, unaweza kuchukua muda mrefu. Lakini ukiitwa na mtu mwenye mamlaka, saa hiyo hiyo unakimbia unaenda. Kwa sababu gani? Ni mtu mwenye mamlaka. Kwa tukitambua kwamba aliyetuita ana mamlaka, hatutaogopa jambo lolote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Zipo changamoto nyingi ambazo ni lazima tu tukutane nazo, hatuwezi tukazikwepa. Mfano, unapoanzisha kanisa, nitoe tu mfano, unapoanzisha kanisa, hilo kanisa kama litakutana na changamoto, itakuwa sio kanisa la Yesu. Katibu, unanisikia? Sio kanisa la Yesu hilo, lazima likutane na nini? Na changamoto. Lakini elewa kwamba mwenye kanisa yupo. Hata kama kuna changamoto za namna gani, mwenye kanisa, mwenye mamlaka yupo. Na hawezi kufurahi kama kanisa lake litafutwa, maana ni mtu mwenye mamlaka. Yule aliyelitesa kanisa anaweza akamshika tu akampamiza huko, na alafu kanisa likaendelea. Jamani, sema amina kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu aliyetuita, aliyetuagiza ana mamlaka. Mwenye mamlaka amesema hivi, mwezi huu wa 9 unayekuja ihubiriwe Injili kwa viumbe yote, kwa mataifa. Kuna watu watategea hapa, watajua hii ni kazi ya makuhani huku, lakini kumbe ni ya watu wote. Hakikisha unahubiri Injili bila kuogopa.
Mwenye aliyeagiza ana mamlaka yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nitoe mfano kidogo. Huwezi kumkwepa mtu mwenye mamlaka. Siku moja Yona ameimbwa hapa na waimbaji wa hapa. Alijidai kwamba yeye anaweza kumkwepa mwenye mamlaka. Ameambiwa aende Ninawi, yeye akachukua nauli zake mwenyewe kwenda Tarshishi. Kilichomtokea wasomaji wa Biblia mnakifahamu, si ni kweli? Alisababisha hasara. Kwa nini? Mwenye mamlaka amemuita. Yeye hakujua kwamba bahari nayo inamwelewa mwenye. Jamani, Yesu apewe sifa. Haleluya! Bahari inamsikiliza Yesu. Yesu alituma tu upepo hivi, upepo nao unamtii. Nenda ila usiwaangamize, nenda katikise tu. Walipotikisa wakajaribu kujikaza, sasa tuelekee wapi? Tupunguze mizigo, tufanyeje? Aliyeagizwa amelala chini kabisa, amejisahau. Baadaye wakamtafuta wakamwambia, wewe kwa nini unalala? Wewe ni nani na umetokea wapi? Alipoeleza kabila lake na alikotoka, watu wakashangaa. Haya mabaya yametupata kwa sababu gani? Akasema ni kwa sababu yangu. Tukufanyeje sasa? Nitupeni tu ndipo mtaendelea. Mwenye mamlaka tayari ameandaa chombo cha kumtunza mtumishi wake. Si useme amina? Akaandaa chombo tayari, akamhifadhi Yona siku tatu. Usiku na mchana Yona akalia akamwambia Mungu, nimekukosea sana. Sasa nisifie humu kwenye tumbo la samaki, nisifie humu kuzimu, naomba tu nitoe. Nitakwenda sasa. Usitegemee au usimsumbue Mungu kiasi hicho. Wewe fanya kazi kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Samaki akasikia, sababu ameamrishwa na mtu mwenye, aliambiwa nenda kammeze, na baadaye akaambiwa nenda kamtapike. Tena mtapike huko huko kwenye pwani ya Ninawi. Alipojitambua kwamba yuko nje, hayuko kwenye tumbo la samaki, alitembea kwa mamlaka yenye nguvu sana, na injili yake ilienda ikaponya mji. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu ni injili ya mtu mwenye mamlaka. Mwambie mwenzako umepewa mamlaka eti. Mwambie mwenzako na wewe una mamlaka. Tuna mamlaka wapendwa, kwa sababu tumeamrishwa na mtu mwenye mamlaka. Anasemaje kwenye kitabu kingine hapo? Kitabu cha Yoshua. Hebu soma kitabu cha Yoshua tuone mwenye mamlaka anasemaje. Yoshua 1:3. Yeye anasema mambo mazuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye mamlaka anasema hivi, mahali pale mtakapopakanyaga na nyayo za miguu yenu, mimi nimewapa, kama nilivyomwapia Musa. Hivi Mungu huwa anaapa, na kisha hapa hawezi kutengua kiapo, si sawa? Amesema lazima atafanya kiapo, si mnakifahamu? Mtu akisha hapa huwa hageuki nyuma. Nitawapa. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu sio eneo dogo, akamwambia hivi, nchi yote, jamani, msomaji amesoma, mimi siwezi kurudia. Nchi yote kutoka jua linapotoka alafu mpaka jua linapofanyaje? Linachwea. Jamani, Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameapa atakupa. Kazi yetu sisi au kazi ya wana wa Israeli ilikuwa ni kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba wanakanyaga. Si useme amina? Wanakanyaga tu, wanafika hapa wanaambia, na hapa Mungu ametupa kumiliki, na hapa Bwana amenipa kumiliki. Si useme amina? Haleluya! Haleluya! Halijaeleweka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lilianzia hapa Issenye. Tuko sawa sawa? Likaruka likaenda wapi? Mariwa. Tuko sawa sawa? Nyayo tukakanyaga na hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Likaruka likaenda wapi? Nyakitono. Likaruka likaenda wapi? Kila sehemu tutakapokanyaga Mungu ametupa. Watu wa Nyakamoko, wala msiogope. Changamoto mlionayo ni ndogo sana. Yupo mwenye mamlaka. Msipigane wenyewe. Haleluya! Usianze kujitesa mwenyewe. Mwachie mwenye mamlaka, mwambie wewe ni Mungu. Hii vita ni ya kwako, sio ya kwetu. Yaani usichukie mtu bure.
Bwana Yesu apewe sifa. Nina shuhuda nyingi sana, nyingi sana, ila muda hautoshi wa kuzieleza jinsi Mungu alivyofanya mpaka hapa tumefika mahali hapa. Kwa hiyo tuamini kwamba kila eneo unapokanyaga Mungu amekupa kumiliki. Unakanyaga kwenye ofisi, hebu amini kwamba hii ofisi ina utukufu wa nani? Kuna watu wengine hawaamini kwamba hapa nilipo inawezekana shetani akapitisha upepo. Hawezi. Kwa nini? Nyayo zako Mungu ameshaziapia. Haleluya! Kwamba amekupa na hawezi kutengua. Mwambie mwenzako usiogope sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaogopa kufungua ofisi eti, na wana uwezo mkubwa tu, eti kwa sababu wanaogopa wachawi. Pastor, umesema tusitawaliwe na nini? Na madeni. Yatalipwaje haya madeni? Mpaka watu wafanye nini? Wafanye kazi sana kwa bidii. Kama kijana aliyeokoka, hakikisha unakuwa busy. Ya. Haleluya. Busy kwenye kazi zako na kazi ya Mungu. Hauna mambo ya mizaha mizaha. Utaona utaishi kama mfalme hapa duniani. Jamani, tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kile unaweza kukifanya, kifanye kwa utukufu wa Mungu, kama ni mapenzi ya Mungu. Wala usiogope. Bwana, watu wana maduka yana vitu mpaka nje wapendwa. Ukikuta kabisa mifuko iko nje tu. Si hamjawahi kuona? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaogopa nini? Vitu vichache havitoshi. Mwenye mamlaka amesema ukikanyaga tu yeye amekupa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jana nimesema hivi jioni kwamba tuko hapa kupokea mamlaka. Tuko sawa sawa? Jiandae tu, muda sio mrefu tutaomba kwa ajili ya kupokea mamlaka. Unapotembea hivi, tembea kifua wazi kabisa. Haleluya! Usiogope cha nini wala cha nani. Tunaye mtu, tunaye Mungu mwenye mamlaka na Yesu mwenye mamlaka. Hebu tuone kwenye kitabu cha Luka 10 hapo anasema nini kwa habari ya vitu ambavyo huwa tunaviogopa sana. Luka sura ile ya 10 na ule mstari wa 17. Nikuruhusu usome ndugu, maana nikisema hapa watu waendelee kupekua hapa hawatafika. Soma mtumishi. Ametupa nini? Amri. Tunajua maana ya amri lakini kukanyaga nini?
Na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Ndio.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Sawa. Mungu akubariki sana mtumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Haya ni maneno ya mtu mwenye mamlaka. Aliwatuma Yesu. Alafu alipowatuma wawili wawili, kila walipofika mapepo yalipata shida. Si useme amina. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo yalipata nini? Yalipata shida sana, mpaka waliotumwa wakafurahi kupitiliza. Unajua unaweza kushangaa mambo ya Mungu mpaka ukacheka, mpaka ukafurahi, mpaka ukapitiliza. Walikuja na furaha wakimwambia Bwana, tumeshangaa, tumeogopa, mapepo yana tutii. Sasa mapepo ya mtii nani? Ayubu. Mapepo ya mtii nani? Wanashangaa kuona mapepo yanafanyaje? Yanawatii. Lazima yatii. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema hivi, msifurahi kwa hayo, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha nini? Cha uzima cha mwanakondoo huko juu. Akasema hivi, ninyi mna furaha hapa, sikiliza, ninyi mna furaha, lakini nimemwona shetani anasaga meno sana kwa ajili yenu. Unafikiri kuifanya fanya kazi hii shetani anajisikia vizuri? Mtumishi wa kuimba imba hivi unafikiri anakuwazia mazuri kweli? Ila kwa sababu majeshi ya Bwana yapo, hatutaogopa. Haleluya! Yesu akatamka akasema hivi, nimewapa mamlaka. Bila mamlaka huwezi kutembea. Nikwambia leo. Tuko sawa sawa? Huwezi kufanya chochote. Kwa tunahitaji mamlaka kutoka kwa Mungu, tuvikwe wote. Alafu tujitambue kwamba tuna mamlaka. Nimewapa mamlaka ya kwanza kukanyaga nini? Nyoka ni kiumbe hatari sana, maana kimetajwa mpaka mwanzo wa Biblia kule. Kiumbe hatari sana, lakini kiko chini yetu. Tuko sawa sawa? Sumu yake haifanyi kazi kwako. Hujanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utakukalia kuzimu yote, hauwezi kufikiwa. Kwa nini?
Yupo mwenye mamlaka na mwenye majeshi. Wewe kazi yako tu miguu yenyewe umesema ukikanyaga unamiliki, si sawa? Alafu sasa mapepo yafanye kazi wapi? Yapate nafasi wapi? Tumepewa ya kuyakanyaga nyoka na inge na vitu vyote viko chini. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mgeukie mwenzako mwambie una mamlaka. Hebu mshike na mkono kabisa mwambie una mamlaka kweli? Mbona unaogopaga? Umesahau kwamba miguu yako kuna nini? Kuna mamlaka. Wewe ni kumwamulisha tu. Kama unamsifu Mungu endelea, ila kama unanijaribu dondoka hapo hapo. Unakuta asubuhi amekauka. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi siku moja nilisumbuliwa na popo mkubwa kweli, sijawahi kumuona. Anaruka, nikimpiga na nikwepa. Nasema ni popo ni kitu kingine. Yaani anakwepa kabisa mkono wangu. Nimehangaika we. Nikasema hapana, huyu sio popo wa kawaida. Nikachukua na ufagio mpana hivi, lakini bado anafanyaje? Anaukwepa tu. Nikatumia mamlaka, nikasema sasa kama umetumwa, mimi naenda kulala. Uwe mlinzi wangu, lakini kesho nikukuta umekauka. Yesu atusaidie. Asubuhi nikakuta amenyooka, ni mkavu, nafikiri amekufa juzi. Sema amina iliyoshiba sana. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa mamlaka. Asikusumbue mtu dunia hii. Tumia tu hekima ya Mungu. Amina. Naogopa wachawi. Ndugu zangu, tumepewa mamlaka ya kukanyaga kila kitu. Leo tunaogopa wachawi. Tunaishi maisha ya hofu na mashaka kama ya kuku nilisema jana. Hapana, lazima tutambue nafasi yetu. Sisi ni watu wa viwango gani? Bwana Yesu apewe sifa. Tumwangalie Daudi, maana jana nilimtaja tu, alafu sikumsoma maana ilikuwa ni usiku. Tumwangalie Daudi kwenye kitabu kile cha Samueli. Yeye Daudi alitambua nafasi alionayo. Tumwangalie Daudi alafu tutafikia hapo. Samueli wa kwanza 17:55. Tumwangalie Daudi, yeye alijua nafasi yake sana. Yesu asifiwe. Daudi alitambua nafasi yake. Tumethibitisha leo hapa mchana. Hakuwa mtu ambaye anaishi bila kujitambua. Vita hii ilikuwa ni vita ya hatari sana, ambayo ilichukua siku nyingi sana. Ilichukua siku 40. Daudi akaenda ni kama kwa bahati nasibu tu, maana hakwenda vitani, yeye hakuwa askari. Anaenda kuwatembelea askari ndugu zake. Alipofika akakuta vita sio ya bunduki. Sikiliza, nilisema hivi, vita hii haikuwa ya bunduki, ilikuwa ya maneno. Na duniani hapa vita kubwa kushinda zote ni maneno. Mzee wangu Mehola, utanikubali? Vita kubwa duniani ni ya watu wanaogopa maneno. Watu wanaogopa maneno. Yule Mfilisti alikuwa ni pande la mtu kama Biblia inavyosema. Alikuwa akisimama hivi, mtu mwenye nguvu na aje tupigane naye. Maaskari wote wa Israeli, hey, hata kama walikuwa wanakula, wanaacha nini? Wanaacha chakula. Alafu wanaenda kujificha kabisa, waoga kushinda vitu vingine, mpaka na mfalme wao Sauli. Daudi alipofika akasema, hivi huyu bwana huwa anatukana hivi siku zote? Akasema, ndio anatukanaga hivi siku zote. Siku 40 zote mmetukanwa hivi. Alafu na nyinyi mmekubali. Bwana Yesu atusaidie. Akasema ameahidiwa nini yule mtu atakayemuua? Akapewa yale maneno. Bwana Yesu atusaidie sana. Akasema mwambieni mfalme hivi, mimi nitakwenda kumuua huyu nani? Mfilisti. Maana ameshajitangaza tayari kwamba nitamuua. Maana amesema mtu akiniua, si tayari ameshajitangaza. Jamani, Yesu asifiwe. Habari zikafika kwa mfalme. Zilipofika kwa mfalme akamwangalia, niseme maneno mengi sana, wasomaji wa Biblia wanaelewa. Alijaribu kumpata mavazi yake, akajaribu kwenda, akasema hamna, mimi sijazoea staili hii. Akaenda kwa staili yake.
Ya kimungu Mungu, si useme amina, ya kimamlaka. Akajua kwamba mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana, lazima nina mamlaka, tena sio madogo, lazima kieleweke hapa. Yesu apewe sifa. Wakati anaenda, tumesoma hivi, wakati anakubaliwa sasa na mfalme, maana hakumwambia ni mtoto wa nani. Wakati anaondoka tu, kile kitendo cha kuondoka kwenda kukabiliana na Goliati, mfalme akamgeukia jemedari mkuu wa vita akamwambia Abigaili, anaitwa nani? Askari huyu anaenda kupigana na hili jitu ni mwana wa nani? Askari akashindwa kupata nini? Majibu. Jamani, Yesu asifiwe. Ifike mahali ukijitambua ufanye vitu mpaka watu wapate kushindwa majibu yako, wewe ni nani? Sijaeleweka bado. Bwana Yesu asifiwe. Maana Daudi alijitia moyo akasema kwamba nilikuwa nachunga kondoo za baba, alafu akaja dubu nikamumaliza. Akajidanganya akaja na simba pia nikafanyaje? Nikamaliza. Kwa ushuhuda hizo mbili, huyu lazima afe leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tukio linatokea la ajabu sana. Alitupa tu kombeo hivi kama matani, matani hivi tu, kwa sababu anaitambua mamlaka yake. Alipotupa kombeo tap kwenye target hapo hapo, chini. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akaruka juu, akachukua upanga wa yule jamaa akakata kichwa. Alipokata kichwa akakinua hivi. Hey! Wafilisti wote walivunjika miguu huko walikokuwa wanaenda. Si useme amina kubwa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Adui zako wote wavunjike, vunjike huko, waelekee huko. Haleluya. Wale wanaokutesa wote wakatike katike. Yes. Tuko sawa sawa. Alafu pale wa kanisa la Mungu sasa wakashangilia, wakasema tunaye Bwana. Kwa mtu mmoja tu alijitambua nafasi yake. Mwambie mwenzako, unatambua nafasi yako? Awe ni mama tu wa kupika tu nyumbani, unatambua nafasi yako kweli? Bwana Yesu asifiwe. Pokea mamlaka leo. Amina. Usitembee kiwepesi, tembea kama mtu mzito mwenye mamlaka yote. Baadaye mfalme ndio akamwambia, hivi wewe ni mwana wa nani? Maana alishindwa kupata majibu kwa watu wawili, ameuliza bila kupata majibu. Akamwambia mimi bwana. Wakati huo ana kichwa cha nini? Cha Goliati mkononi mwake. Sauli anatetemeka kwa mtoto ambaye anajitambua, mwenye mamlaka. Nilisema hivi, ukijitambua hata kama uko porini, Mungu atakutoa huko tu, atakuweka kwenye nafasi isiyo ya kawaida. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu umejitambua nafasi yako. Fanya kitu kama kijana, kama mshirika mwenye kujitambua. Makanisani mwenu kule mnakoelekea nyumbani, huko makanisani, hakikisha umefanya kitu mpaka watu wajiulize maswali, huyu ni mwana wa Bwana Yesu asifiwe. Sijaeleweka kabisa. Huyu ni mwana wa nani? Hivi hapa mimi nakaa hapa, hebu niangalie, mke wangu anakaa kwa starehe hivi. Unafikiri iliondoka kutoka mbinguni? Ilishuka kutoka mbinguni? Jamani, tuliona asubuhi imeshuka hivi. Walifanya watu wangapi? Mwana wa nani yule aliyefanya? Wewe ni mwana wa nani? Mpaka sasa hivi hujafanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kitu mpaka watu wajiulize, huyu ni mwana wa nani? Maanake umetikisa. Haleluya. Tumia nafasi ulio. Ningekuwa na muda ningeeleza sana ili somo, lakini kwa sababu naogopa kama muda kameenda, naomba tu tusimame, alafu kama unataka kupokea mamlaka mapya sana kutoka kwa mwenye mamlaka, njoo mahali hapa tumuombe Mungu kwa dakika chache, alafu tuingie kwenye meza ya Bwana. Simama juu kwa miguu yako. Tupokee mamlaka kutoka juu. Kwa wakati mwingine nitaendeleza somo hili sana na mapana yake. Tutaipokeaje mamlaka? Hatujafika huko. Asante sana. Inua mkono wako juu. Hebu na mkono wako juu. Ione siku hii ni siku yako. Kile kinachokunyanyasa miaka nenda rudi, mwambie mwisho leo. Imetosha. Simama kama mtu mwingine sana mwenye nguvu ya ajabu. Haleluya, inua mkono wako juu. Imba, imba, imba. Sasa. Yes. Yes.
Ninataka kushika
Inua mkono kwa juu. Yes, hebu muone Mungu kwa karibu sana kwa wakati huu. Vipo vitu vingi sana ambavyo vimekuwa tishio katika maisha yako, hata ukivisikia tu umeisha, lakini yupo Yesu mwenye kukupa nguvu leo na mamlaka ya kipekee sana. Miguu yako iwe na mamlaka, kinywa chako kiwe na mamlaka, mikono pia. Inua mkono kwa juu.